Usikuwe hivyo bro. Hello guys, welcome to a new company, trading company inajiita Proact Traders. This is a trading company where you buy crypto like any crypto assets like bitcoins, Ethereum and what?
USDT.
USDT. Na and you earn interest after 24 hours, every 24 hours, depending on the wallet or asset you buy. And you know what? The interest earned is between 4% 10%, eh?
To 10%.
And the higher the price of the wallet, the higher the interest.
The higher the interest.
Yeah.
And when you refer a friend via the referral link, you earn 6% of the first profit of the first amount they invest.
Okay.
And you just create an account and you start trading.
Is the account free ama kuna kulipia ndo register?
Hakuna kulipia, it's just creating an account tu hivyo na unaanza tu kutrade on it.
Okay.
And deposit and withdrawals ni automatic. Alafu deposit and withdrawals are done after 24 hours. Ama like si 24 hours, are done 24/7. Kila time, ikuwe ni saa ngapi, ikuwe ni saa ngapi. It is done.
So hakuna hakuna cha weekend.
Hakuna weekend mara nini ama saa ngapi. 24/7 unaweza deposit na unaweza withdraw.
Okay.
Both capital na interest ni withdrawable after 24 hours.
Both capital and interest.
Interest na interest yote.
Okay. Okay.
Interest is guaranteed for every wallet after trading session.
I hope umeelewa. Then the minimum amount ya withdraw ni ngapi?
200 bob.
Only 200 bob. So guys, trade with us. Proact Traders is a legit trading company. So trade with us, and the link ya kuregister kwa hii Proact Traders nimeweka hapo kwa comment section, nimepin hapo kwa comment section, and pia nimeweka pia kwa description hapo hivyo. Just click the link, register, and it's free.
Hello guys.
Trade with us.
Na welcome again. Niliwaambia I will call my cameraman mwenye tulikuwa naye, and ndio huyo amefika. So niko na maswali za kumuuliza, so tunataka tu kutujua ukweli kama kuna something inaendelea yenye anatuficha. Bro, jana kwani kulikuwa aje yenye after tumemaliza shoot kila mtu alienda kivyake, na unajua kawaida waga tunatoka huko pamoja, tunakuja tunakaa chini, na hata kama ni kachai tunakunywa, then unaenda zako. But jana vile ulienda manze ni hivyo, mpaka mimi ndo leo nakupigia simu. Hata hukuniuliza, "Hey, vipi leo tunaenda kazi?" Hukuniuliza. Shida iko wapi? Kuna something yenye unajua behind chenye ilifanyika jana yenye unajaribu kuficha. Tuambie tu juu manze nadai tu kujua tu hii mambo na kamera yangu place imeenda. Si unajua hiyo ndo kazi yangu.
Okay, bro, mi hadi sielewi venye, yani hata mi niko kwa dilemma. Hadi mimi juu mi venye tuliachana, nilipata emergency haraka haraka. So mi ikabidi tu nimewacha, nimekimbia. Mi hadi sijui, yani totally sijui na sijui anything. Niko tu dilemma venye we uko hivyo.
Ulipata emergency. Na si basi, si unajua sisi ni crew moja. Ukipata emergency unaoga unasema, "Hey bro, kuna mahali naenda na siwezi endanisha na nyinyi." Haukufanya hivyo kama umezoea. Unajua kitu, wacha nikwambie, unaweza kuwa umezoea kufanya kitu lakini kuna siku unafanya kinyume ama unafanya design nyingine yenye mtu hata kuangalia mtu anakususpect kuna something wrong ama maybe umekosewa mahali. But hii ya jana after tu hiyo kitu ilifanyika tu hivi, wewe ukaenda.
Sasa unajua emergency nilipata ni ile personal. Sasa huwezi ambia tu kila mtu niko na emergency. Juu sasa si mi niliona shoot imeisha, wale watu wame nini. So mi nikaamua tu kuenda juu niliona mlikuwa busy na singeanza kuwasumbua. So mi nikaamua tu kutoka mara hiyo hiyo. That's why nilienda tu simu ikaenda off. Ndio nilicharge asubuhi.
Okay. Na sasa okay, ni sawa hiyo ulipata emergency, simu ama simu ilienda off. How about hii mambo na Jana. Unajua nimerudia ile video, nimerudia video several times bro. Nimerudia ile video mara mob sana, mara mob sana, nikijaribu kufikiria huyu jamaa. Unajua pale nilikuwa mimi, okay, Dangula alikuja kaenda, si ndio? Akakimbia, wewe ukabaki pale kama una record. Wale watu walitokea nyuma bro, hata kama ni wewe, si ulikuwa unaona hawa kuna watu wanakuja. Mbona hukutuambia tu Raf, kuna watu, hebu angalia watu ni watu wabaya? Au kutuambia, wewe ulinyamaza uko tu hapo kurecord tu.
Okay. Okay, unajua ukirecord, Mi nilikuwa busy kwa kamera, unaona. Na mi nilijua tu hao ni watu wa kawaida wanapita, unaona. Cause hapo mbele kidogo kulikuwa na wasee walikuwa wanachunga mbuzi, makondoo hizi nini nini. So mi venye niliwaona, sikujua ni watu wabaya, unaona. Mi nilijua tu ni hao wasee wa kuchunga mbuzi walikuja wakasimama hapo. So sasa mi sikuwa nataka kuinterrupt na nyinyi. Mi nilikuwa najua tu ni wasee wa kupita ama ni wale wasee walikuwa wanachunga mbuzi pale. That's why sikukuambia. Juu niliona nikiwaambia nita interrupt na nyinyi na ni wasee tu wenye maybe wana watch hiyo, maybe wanaweza kuwa fan wenu, wana watch venye mna sanitize watu. Unaona, so singeweza kuambia ati kuna.
Unajua the part yenye mimi na feel there is something going on, eh? Wewe uliona tu jamaa anaangalia simu, ana confirm kama ni mimi, anauliza wewe ndio Raf, and still ulikuwa una record. Uliona kina Dangula walikimbia, wewe hukukimbia na wao, you are still recording. And then pale huyo jamaa ametugonga, wewe ulikuwa tu hapo unaachiliwa tu una record. Then kuna vile nimetumia kamera, kuna Dangula alienda vile alienda kujificha huko hivyo, kuna recording akona record pia kwa hiyo simu nyingine. Na niko na place vile huyo jamaa alikuwa anakuambia leta hiyo kamera hapa. Hiyo body language yenu ni kama there is something yenye inaendelea. Si ile yenye mtu anaweza sema ulikuwa na panic kati unapeana kamera na uoga. How comes unaambia huyo jamaa acha nitoe memory card nikuachie kamera? Ni kama there is something mliplan hii kitu, unajuana na hao watu. Juu mbona hukupigwa? Wewe ulinyang'anywa tu kamera, ulipewa tu card, ukanyang'anywa kamera, wewe ukatokea, ukatoka, wao wakakimbia na kamera.
Okay, nikianza kujibu swali yako ya kwanza ile ukisema walikuwa wanaangalia simu wakiconfirm. Maybe mtu anaweza kuwa ako hapo nyuma na ana confirm kama hii ndio channel ya The Raf, unaona. Saa ingine maybe mtu alikuwa anapita na aconfirm tu aseme, "Wache niangalie huyu jamaa nimemuona live," kitu kaa hiyo, unaona. Then ukisema ati story na kupigwa, si lazima kila msee apigwe, unaona. Cause maybe ilikuwa tu bahati, maybe ilikuwa tu siku yangu ya mimi kutopigwa, unaona.
Lakini kupigwa naye hapana. Okay, tuongelee wa kupigwa. Ilikuwaje mpaka huyo jamaa kuitisha hiyo card, anachukua tu, anakuacha uchukue, anakuacha tu vizuri uchukue tu, achukue tu, okay, utoe card na aende na kamera. Ingekuwa ni mwizi mwenye anajua hakujui, angekwambia acha hizo vitu zote juu evidence imebebwa kwa hiyo card. But ulitoa tu card. Na nikakuuliza umepeana kamera? Ukasema yeye nimepeana kamera but nimebaki na card. Meaning kuna something ulikuwa unajua inaendelea.
Okay, Raf, unajua maisha ya mtu ni muhimu sana. Ule jamaa alikuwa amenitishia, unaona. So mi nikaona wacha tu nitoe card juu ya evidence, unaona. Juu hata mimi nilikuwa hadi mimi nilikuwa naona yenyewe hasa akienda na kadi ukienda for example ukienda huko kuripoti utaonyesha nini. So mi ikabidi tu nimetoa kadi to save my life, unaona. Cause hadi mimi alikuwa amenitishia amesema nimpe kamera ama pia mimi anipige. Sasa mi nikaona wacha nitoe kamera na ile style yenye hajui, unaona. So nikamwambia wacha tu nitoe kadi alafu uende na kamera kama ni kamera ndio unataka. So mi nikatoa kadi nikampea kamera akaenda nayo. Hakuna kitu yenye naficha wala mi nakwambia tu kweli.
Unajua hii kitu itakuwa worse, na kama unajua hao watu mimi nisha report case. Nisha report case, niko na OB. Sijui hiyo OB iko wapi. Niko na OB hapa.
Hii ndo OB nimeenda nikaripoti. Na hiyo kesi kama mimi najua ma suspects ni, sasa mimi niko na ma suspects wengi.
Lakini
So kama ni wewe, kama unajua na hao watu utasema tu.
sasa nikuulize, mimi unajua nimekaa na wewe kama ndugu kuanzia kitambo. Si ningekuwa wa kupeana, ningekuwa wa kukuangusha, ningekuangusha kitambo sana. Sasa hadi mimi unanishtua venye umeenda umechukua, umeripoti hii kitu haraka ya nini? Unaona? Si ungejaribu kufanya uchunguzi mwenyewe kwanza ndio uende police station.
Sasa unajua siwezi fanya uchunguzi na mimi kwa ile vita nilionyesha jana siwezi fanya uchunguzi obvious. Hata kama wewe ni wewe ungepigwa hivyo, obvious lazima kuna ungeenda tu report. Juu life yangu saizi mimi iko kwa shida, nimenyang'anywa kamera, nimepigwa, siwezi jua nikitoka hapo nje tena nitapigwa tena.
Lakini
So maybe kuna something, kama kuna something najua, juu kuna watu wawili, kuna sasa kuna watu watatu wako na suspect eh. So kuna ule jamaa mmoja mwenye ananisumbua. Sasa wewe ni mwingine watatu.
Lakini mimi wacha nikwambie tu ukweli, na hii ni ukweli. Mimi hakuna kitu najua kuhusu hao watu ama kuhusu anything. Mimi hata mimi nilishtuka, unaona? Nilishtuka hata mimi kuona vitu kama hizo. So mimi hadi sijui anything.
Uko sure tu ujue. Mimi nakujua, mimi nimekuchukua kama brother. So usione ati nimeenda kuripoti ukadhani maybe nakugeuka, hapana. Mimi nataka tu kujua tu ukweli, ukweli, ukweli. Juu ile vile ulipeana kamera, hiyo ndio kitu na doubt. Hiyo ndio kitu na doubt niko nayo na.
Sasa Raf, nikuulize, mtu akuja kutishia kwambie nipe hii simu, nipe hii simu ama nikudunge kisu, utafanya nini?
But okay, si huyo ongoja.
Si unapeana simu to save your life.
Ndio umesema vizuri, nipe simu. Sisi ambia jamaa hebu ngoja nitoe line. Si mtu atachukua tu simu aende naye. Akachukua line atupe huko hivyo.
Lakini lines
Lakini wewe ulimwambia acha nitoe card. Na unajua ile card kuna evidence. Ule jamaa ilikuwaje tena akuache akupe nafasi tu utoe kadi.
sasa si umejua,
Unajua hapo ndo maswali iko hapo. Hata saizi tukienda mbele utaulizwa hilo swali.
lakini Rafa, hata wewe nikuulize. Sasa ningewaachia tuende na kadi so that ukose video, ukose evidence ama
No, siseme tu ungeachia hiyo. Ungewaambia mambo na sijui ongoje utoe card, eh? Lazima kuwe na response angekupea. Na angekuuliza unatoa card kama nani, maybe angekujamia.
sasa mimi nilimwambia tu manze, mimi sina shida, acha nitoe kadi nikupe kamera. Si kamera ndio walikuwa walisema nipe hiyo kamera.
Okay.
Unaona?
So si wewe, so wewe hujui chochote chenye inaendelea.
Mimi sijui anything, sijui chochote kinaendelea.
Kwa hivyo so you are ready kunisaidia kujua kufanyia uchunguzi.
Yeah, maybe nikiwa free cause sahii niko na emergency inanisumbua sana, so maybe naweza travel home and soon, so but in case nikuwe free nitakusaidia kuangalia, but mimi am clean, sijui chochote.
Sawa, mimi sina la kusema. So guys, mmesikia vile amesema. So huyu ndo nilikuwa najaribu kususpect but amesema kuna kitu inaendelea. So wacha tuone next step. Hello guys, welcome to a new company, trading company inajiita Proact Traders. This is a trading company where you buy crypto like any crypto assets like bitcoins, Ethereum and what?
USDT
USDT. And you earn interest after 24 hours, every 24 hours, depending on the wallet or asset you buy. And you know what? The interest earned is between 4%, 10%.
to 10%.
Eh? And the higher the price of the wallet, the higher the interest.
The higher the interest.
Yeah.
And when you refer a friend via the referral link, you earn 6% of the first profit of the first amount they invest.
Okay.
And you just create an account and you start trading.
Is the account free ama kuna kulipia ndo register?
Hakuna kulipia, it's just creating an account tu hivyo na unaanza tu kutrade on it.
Okay.
And deposit and withdrawals ni automatic. Alafu deposit and withdrawals are done after 24 hours. Ama like si 24 hours, are done 24/7. Kila time, ikuwe ni saa ngapi, ikuwe ni saa ngapi. It is done.
So hakuna cha weekend.
Hakuna weekend mara nini ama saa ngapi. 24/7 unaweza deposit na unaweza withdraw.
Okay.
Both capital na interest ni withdrawable after 24 hours.
Both capital and interest.
Interest na interest yote.
Okay. Okay.
Interest is guaranteed for every wallet after trading session.
I hope umeelewa. Then
The minimum amount ya withdraw ni ngapi?
200 bob.
Only 200 bob. So guys, trade with us. Proact Traders is a legit trading company. So trade with us, and the link ya kuregister kwa hii Proact Traders nimeweka hapo kwa comment section, nimepin hapo kwa comment section, and pia nimeweka pia kwa description hapo hivyo. Just click the link, register, and it's free. Trade with us.